Mpenzi mtazamaji wa Sege Media 18 kaingia ni Bruno Kinyama Kinyama. Baba, inakuwaje?
Asalama kabisa.
Kwema, binaendeka?
Kwema. Hapo taratibu kabisa, mdogo mdogo.
Siku nyingi papa.
Ya, nipo mzee.
Tuliona kipindi kile Baraka.
Ya, Baraka kabisa.
Karibu Sege Media.
Ndio, shukrani sana.
Karibu mzee. Bon, tunawaza kwanza Baraka sai iko mikono salama.
Ndio. Sio Baraka tu, Fizi nzima.
Ha? Fizi nzima iko mikono salama.
Ya. Ya.
Mzee, félicitations. Tunaona vitu vyenye uko unafanya vraiment, unastahili kupewa mikono, hapana mkono, mikono.
Asante sana.
Tunaanzia kwanza mu niveau ya studio. Mara mingi tuko tunasikia studio uko unafanya ni mu BR Music. Ile BR Music ni studio yako au ni studio ya mtu?
Ya, Bear Music ni studio yangu. Mimi ndo naimiliki. Ya.
Yako privé, yako personnel.
Ya, ya kwangu mimi. Ndio.
Maana wewe ndo mwenyewe unamuangaje Altesse.
Ya, Altesse tena ni mojawapo wa management yangu. Ya, japo yeye ni producer pale, mimi ni studio ni ya kwangu, lakini kuna management yenye kunisimamia.
Na yeye ko parmi wanakusaidia.
Na iko parmi ya management ya.
Da, maana producer wako na ule ule tena ndo kitu kikubwa mzee.
Tena manager. Ya, asante.
Bon, Altesse iko anafanya nyimbo zako. Eske unawazaka siku moja kusema gisi Altesse iko anafanya iko fort, soit kugonga beat, unaweza enda nje kupeleka projet pembeni ba mix, soit bafanye vitu vingine?
Ya, hiyo inawezekana. Anafanya kazi nzuri, lakini sio mpaka tu pale ndio nafanyizia kazi pale. Naweza nikapata wakati ama niko nje, ama naweza nikasikia producer mwingine anafanya kazi vizuri tofauti na yeye. Naweza nikampeleka hata project yangu na anafanya hiyo kazi.
Lakini wamevifanyaka.
Nishawahi vifanya.
Kumziki gani mzee?
Ya, kumziki haijatoka, ya, ni mziki ya dance.
Muziki inaitwa dance.
Maana na dance mbili zenye nimefanya. Ina maneno tofauti lakini titre ni moja.
Okay. Bona kuimba aussi, est-ce que ushaka waza kusema unaweza imbia ku studio yenye haiko yako?
Nishaimba ku studio zenyewe ziko zangu sana tu.
Kweli?
Yeah.
Au ilikuwa ni wakati ulikuwa yako na studio?
Nilikuwa niko na studio sababu nilifika hapa Tanzania, kwingine muziki yenyewe nilifanya pale Tanzania na Best ni Mrundi. Nilikuwa na kwa muziki yenyewe nilifanya na nimepostiwa kwenye albumu yangu hapa hii Rudi.
Ndio.
Ya, kwa muziki ya Kevadi japo ameweka logo nilifanyizia kwa Wex pale nani Burundi.
Okay.
Na ingine nilifanya tu nyimbo nyingi nivumilie kwa Shandrake.
Au hiyo ya wewe na Kevadi ulifanya wakati huko, wakati yenyewe tuliona Altesse kwa anafanya Burundi kwa Wex. Au ilikuwa ni ile wakati ndo kasema gisi Altesse kwa hapa, manager kwa hapa, acha ni wai kutumika kwa Wex.
Ile muziki nilimba toka angali hapa Uvira hapa. Alikuwa angali hapa Uvira hapa Mlongo.
Angali Mulongwe. Ndio.
Yeah.
Bon, na kwa sasa tulisema Fizi iko mikono salama.
Ndio.
Kwa sasa Mufizi, wewe sa vile kiongozi wa Fizi, wa mziki wa Fizi, ni msanii gani mwenye uko unaanga tofauti na wewe? Msanii gani mwenye uko unaangalia unasema huyu msanii nikichelewa chelewa atakia nikomoa mu wasanii ya Fizi?
Wa kunikomoa mimi? Mimi sidhani kama anaweza kupatikana wa kunikomoa.
Kwa sasa.
Sioni.
Bon, tu estime hauoni wa kukukomoa, mwenye anaweza kia kukukomoa.
Ndio. Labda ule dogo wangu Richard ndo anaweza kufanya hiyo kazi. Yeah.
Richard ndo msanii wako.
Yeah.
Sababu kwa sasa hivi BR ishakuwa ni label.
Ndio.
Tunaona tulionaga kipindi fulani unaalika na mamedia unasema Kinyama anako, tukasema kweli Kinyama anaonesha unyama.
Ndio. Unyama kabisa.
Kinyama.
Yeah.
Bon, tuliona ulitoa album.
Ndio.
Na album iko na nyimbo, ni nyimbo 10.
10. Ndio.
Mwa hizo nyimbo 10 tuliona ulimshirikisha Kevadi, tuliona ulimshirikisha mko kama watu 4 hivi.
Yeah. Shobi Opa na Osi Flavor.
Watu 4 hivi.
Yeah.
Kulikuwa na ugumu gani kwanza wa tuanze kwa Kevadi? Tusiseme juu Kevadi alikuwa kwa Wex na ukaenda mbia kwa ukasema acha nimprofite. Unapaswa kuwa kulikuwa kana kaugumu fulani, sio tu jamaa mkaitilize. Kulikuwa ugumu fulani wa kuwapata hao watu na kutumika nao.
Yeah, kusema kweli hakuwa ugumu wowote sababu wote tulikutania kwanza tuko marafiki. Kwa kukutania tuko marafiki, nikawaomba mimi ndio niwatafuta. Mnisaidie mdogo wenu, mimi kama mdogo wenu, sababu zile nyimbo ni nyimbo za zamani sana. Nilikuwa yani hata mimi nilikuwa sijulikani hata.
Wakaambia sawa, kama uko hivyo gisi kwa bwana mdogo tutaangalia gisi ya kukusaidia. Ikabidi wanisaidie. Yaani tuseme hakuna ugumu wote tofauti na kujilipia nauli tu.
Okay.
Yeah.
Na studio.
Yeah.
Na album ya 10 chansons, unaweza tuambia ni gharama ngapi zenye ulifanya, parce que unapaswa kuwa na nani yote, ni gharama ya pata haya yenye ulifanya pour que ufike ukamilishe album kukamilika na kuitoa?
Ya gharama ilikuwa nyingi kihivo, inaweza kufikia sasa hivi tuseme 300,000.
300,000 francs congolais.
300,000 francs congolais.
Maki tuseme tuestime ni $150.
Tofauti na kulipa manauli za kuja huku kurekodi nini, sababu zile zingine nyimbo, zile nyimbo nilikuwa niko nazilipia, zikuimbiwa zote mbere, nilikuwa naziimbia hata ku Fizi Empire, kipindi Altesa alikuwa ku Fizi Empire. Sasa ni nyimbo za zamani sana nilikuwa nazilipia.
Okay.
Hizo siweki, naweka hizi zenye nimefanya kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah. Sababu nilitumikisha mafishe, tembea matere, nikaenda Masebele, Mafizi, Katanga. Yeah.
Félicitations mzee.
Ndio.
Naweza kuwa msanii wa kwanza Fizi kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Félicitations. Hapo tunaanza kubali kusema kweli mziki wa Fizi uko mikono salama.
Ndio.
Na après hii album, All the Release, unaweza kwanza tuambia maana yake, sababu si tunasikia tu lakini hatuelewi maana.
Ndio.
Na mufizi ba mingi abayui anglais.
Ndio. Ndio.
Peut-être uko na inspiration yako yenyewe ilikutuma kuiita vile, unaweza tuelewesha maana yake?
Ya maana ya old release nilipenda kuonesha kama ni kazi za zamani, ndio maana ya old release. Ya
Mais mkazi za zamani unasema tena kwa kazi yenyewe ulifanya sasa.
kazi gani?
So, unasema kwa za zamani zenyewe ulimbiaka wakati unaimba Fizi.
Ni nyimbo za zamani, yani zile nyimbo zote zenye mimi nimepost ni nyimbo za zamani. Zile project ndio zenye tulikuwa nazo. Maana ule producer mwenyewe nilikuwa nikifanya naye pale ku Fizi Empire ndio producer tena mwenye ana produce hizi ngoma. Ikabidi sasa aweke zile logo za BR Music. Mimi ni nyimbo zenye zilifanyika ku Fizi Empire.
Okay.
Yeah.
Lakini hamkuweka, hamna logo ya Fizi Empire mu.
Amna.
Sasa jua ni nani wakati nyimbo zilitumikiwa kwa Fizi Empire.
Ya sijui kama producer ali refreshire nini, ni swali ya kumuuliza yeye.
Sasa we sa vile muamuzi wa yako, wewe ulijua nini ulipenda logo ya Fizi Empire siku?
Ya kuna kitu niliongea hapa, mimi sio mwamuzi wa vyangu sababu ule ni management, yani ni parmi ya management yangu. Ni wao wanakagua kisha wanakuja kukamilisha, sina kujamulia mwenyewe.
Okay.
Ya.
Bon, tuna kamata album tunaweka kwanza à part. À présent tunajua kuna projet zingine zenye uko nazo.
Ndio.
Projet zenye uko nazo unawaza kubakia tu natumika na basanii ya Fizi, hautajipenyeza kwengine juu wakati tunasema mziki wa Fizi uko mikono salama, ina maana unapashwa toka nje kufanya na wengine ba nje.
Ndio.
Est-ce que kile kitu haukiwazi
Mimi nakiwaza sana sababu lengo langu mimi kabisa ni kwenda mbali, sipendi niishie hapa.
kufika mbali?
Yeah. Ikiwa nakiwaza sana sana kabisa. Yeah. Hiyo inaweza katokea kabisa tena sio muda mrefu sana. Mimi napenda hapa Uvira na mimi nitambulike, nisikike.
Okay.
Lakini mdogo mdogo tu Mungu atabariki. Yeah.
Bon, tunaingia usiku projet yenye ulifanya avant album ilikuwa ni Babolote, we na Nyago Man.
Yeah. Ndio.
Tunaona Nyago hakupush sana Babolote. Kuko nani fulani yenye mlikuwa mnaongea inatokana na nani yenye mlikamataka, au ni ile kusema tu ni mdogo wangu nishamsaidia bishe pale?
Yeah, mimi nimeona kama alifanya kazi. Yeah, sababu niona anaweka stati, anafanya challenge TikTok, sijui kama angepush namna gani tofauti na ile yenye alifanya pale. Sababu pale kama msanii unafanya naye collab, anaweka ngoma kwenye stati, anasambaza, anafanya challenge, ya ana support vile ya.
Anakuwa na push. Na Babolote tukiangalia Babu Nyago ni msanii mwenye anaishi kukambi, wewe unaishi des fois Bujumbura, des fois Baraka.
Ndio.
Ilikugharimu pesa ngapi sababu kumtoa msanii kukambi, soit kuimba na msanii wa kukambi tena mnafanya na video, audio video, c'est pas facile. Ilikugharimu franga ngapi?
Da, kufanya ile ngoma kabisa sio, yani tuseme sio uongo, imenigharimu hela nyingi sababu kulingana na tukiangalia wasanii wa kwetu nyumbani, hakuna msanii mwenye anaweza kuwa na roho ngumu ya kugharimu hela kama hizi zenye niligharimu kwenye ile muziki. So ule muziki kumtosha msanii na tulialika guest nini kula, sikosa kufika kitu ya ma $800 bado nauli. Yeah, yeah.
Félicitations mzee.
Ndiyo.
C'est pas facile kwa msanii kutoa hizo franga, zinatoka ni mikono yako.
Yeah.
Tuseme bale wengine ni ba manager, lakini franga zinatoka ni kwa mikono yako.
Ya, hapo tunafanya one one. Bwana anatosha kidogo huko na anatosha kidogo huko.
Bon, c'est pas aussi facile. Wakati unatoa $800 juu ya projet moya, ni vitu vyenye sio kawaida.
Ndiyo.
Tuseme tu kweli, sio kawaida kwa wasanii hawa wenye tuko tunaona hapa.
Ndiyo.
C'est pas facile msanii atoe $800 yake juu ya projet moya.
Ndiyo.
Bengine anakwambia $800. Si hapo ni sinishafanya kioski.
Kalikila moto. Uchuruzi. Ndiyo.
Nishatia na vitu ndani.
Ndiyo. Anashindwa kujua kama kinyeko nafanya ni uchuruzi tu wenyewe. Yeah.
Voilà. Bon, kwa sasa Fizi kuko wasanii wengi na we ndo sa vile kiongozi wa wasanii ya Fizi.
Ndiyo. Yeah.
Mbasanii yote ya Fizi tuko tunaona biko wanakuwa na morale yenye iko nakuwa ni morale ya mzuri. Hatujui kama ni morale yenye biko wanatoa wapi. Mbasanii yote ya Fizi ni wasanii gani benye wewe uko unasema mie nisipoimba kuko wasanii fulani fulani fulani, msanii fulani fulani banaweza kia kamata nafasi ya mzuri uswa kufanya vitu vizuri?
Ya, kusema kweli pale Baraka vipaji ni vingi sana. Lakini ni ile kukosa support. Kuna wadogo wanajitahidi wanafanya kazi kabisa.
Ndio.
Ya, kama Mjeda John kabisa anajituma anafanya kazi.
Usimsemi Mjeda John John ni msanii wako.
Sio msanii wangu. Mjeda John sio msanii wangu.
Ah, voilà, voilà.
Ya. Anapambana sana. Na akiimba watu wanasikia. Japo ana ile support kwa nguvu zake mwenyewe, ya, anaweza kufanya kazi. Na naona kwa upande wa hip hop ni yeye tu, na kwa upande wa R&B ni mimi, sababu nakizani kama wengi wanaibuka pale na wanajitahidi kufanya kazi. Ni kazi yenyewe nimekuja nao, sababu walikuwa wakinibola.
Kwa
Ha? Wananibola se, huyu mtu wa Sebele, sababu mimi zamani nilikuwa nikikaa Sebele. Mbona anakuja makali sana hizi siku mbili mbili tu anafika hapa anaanza kuteka mji. Wakakuwa sana walikuwa kama wanalala. Mimi gisi nilianzaga kuimba ya matusi sana. Sababu wafanye kazi. Sikuwa naimba kwa matusi sababu ya kuwachukia ama kwa unafiki. Nilikuwa napenda jua nini? Yule mwenye atasirika ajibizane na mimi sababu tu tuinue sana Fizi.
Okay, eske wakujibia ulimpataka?
Yeah. Asijawapata. Na wasikiaga tu mtandaoni tu kuma Facebook ni, lakini aimbe sijawahi kusikia.
Okay, bon, pale pale ndo kwenye kunaanziaka kila kitu, lakini wakati mtu anakutukana kwa Facebook aisha kujibia deja, il te faut kumfanizia kazi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hein? Bruno Kinyama.
Yeah.
Bon, message yako ya mwisho kumziki wa Uvira, Fizi na Kivu nzima, unaambia wasanii nini na ba manager unawaambia nini, na Baraka uko wa TikToker aussi unawaambia ni bafanye nini pour que muziki uende mbele?
Ndio. Ya, mimi chenye naweza nikaomba kwa wasanii wa Fizi na Kivu mzima na Uvira watu support sisi wadogo zao.
Okay.
Sababu kulingana na support sio mpaka tu hela. Na hata hawa ni hawa watazamaji hao wako na tu support sio mpaka hela. Sababu mimi naweza nikakutumia hata link yangu isikilize, naweza nikakuomba brother nisaidie collab. Yani uwe mwelewa kwa kunielewa kiurahisi.
Ndio.
Usinyangaishe sana sababu hata na yeye apate hiyo mwanya huko mtu mwenyewe alimpush, kama sio kimawazo ni pesa, kama sio pesa ni connaissance. Ya, naweza nikawaomba tusaidie sana kipindi tukiomba collab kwao, sababu angalau sisi tunaweza tukapata nafasi kidogo wao wanatuelewa kwa haraka.
Okay. Ndio.
Ya.
Asante sana Bruno Kinyama, naamini najua tutakuita tena wakati ukifikia, sababu hauishi hapa.
Ya. Asante sana.
Ifo napanda.
Ya.
Tutakualika tena, hii ni Sage Media.